Roba, Roba ni nini tena?
Si ni hii Chelsea bana.
Chelsea imefanya nini tena?
Si tunacheza na Chelsea leo.
Hapana, mnacheza na Brentford, si Chelsea.
Ati Brentford, si ni Chelsea jana, si Chelsea waliwin?
Eh, waliwin.
Sasa kama waliwin, si ni wao tunacheza na wao?
Hapana, ni Brentford, si Chelsea.
Ati ni Brentford. Hata sasa hivi bado mnahesabia ati hii Brentford itapiga Man City. Sisi kama fans wa Man City tunafikiria vile tutapiga hii Chelsea, vile tutatoa Chelsea kwa hii kikombe yetu. Sasa mimi sifanyii kazi ati hii Brentford. Brentford ni timu gani? Timu gani hata iko kwa akili zetu sasa hii? Si game yetu tuna concentrate na tumeweka kwa akili ni hii ya Chelsea. Tunafikiria hii Chelsea tutaipiga bao ngapi? Kama kuna timu sisi tumekuwa tukitamani ni hii Chelsea. Ati wao walikuwa wanangoja Januari gani? Januari gani? Si hata tulikuwa tunaomba wawini jana. Wawini ndio tukuje tuwatoe kwa hii kikombe. Mimi kama kuna kitu huwa nafurahia ni kutoa hii Chelsea kwa kikombe. Man City ndio tunatoa. Simuliona venye tuliwafanyia FA. FA tuliwang'oa kwa kikombe na tukabeba. Audi nataka tuwang'oe na tubebe hii kikombe tupeleke home. Hii Brentford hatufanyii mahesabu hii. Hii tushawin kitambo hii. Sasa nafikiria vile nitatoa hii Chelsea bana. Na msisahau kuwekelea Man City kichwa. Link iko hapo kwa bio. Ati Chelsea kitu gani? Chelsea hata msicheze hii kikombe, hii kikombe yetu hii. Bana timu ni Man City na sasa kupigwa. Pengine tupigwe kisa ama picha.
Nasikia leo ni Brentford. Leo ni Brentford ani Carabao. Unajua kikombe nataka kuachia Arsenal. Hii kikombe tunataka kuachia Arsenal. Sisi kama Manchester City, hii kikombe nataka kuachia Arsenal. Lakini juu ya watu wakanaka mdomo mdomo, nasikia Chelsea wako na mdomo mdomo wanasema ati oh, kitu ambacho ni tangu sijui quarter, sijui final, huo wa lose. Ati kitu ambacho ni tangu hivyo wa lose. Nataka tucheze na Brentford leo. Pep, kama inawezekana Pep. Sisi Brentford hataki first 11. Nisione Erling Haaland kwa uwanja, nisione Foden kwa uwanja, nisione Donnarumma kwa uwanja, nisione Gvardiol, Dias au wote hata Corelli nisimuone kwa uwanja. Wewe ndio vile utafanya, tuwekee tu ile team academy. Tuwekee academy tucheze na Brentford, tuoneshe watu kuwa Manchester City ndio timu kubwa peke yake. Hii ndio timu kubwa peke yake manze. Brentford leo ni chinja huu, alafu next itakuwa ni Chelsea. Next itakuwa ni Chelsea. Tunataka hao watu ambao hao World Champions semanga tu losingi final yote. Ati semis, quarters, final. Hizo zote tu wa lose. Nataka tupatane na hapo mbele. Hii ya Brentford tu ni sosa. Hii ndiko training. Hii ni kama training tu.
Match day, Manchester City versus Brentford. Now, this is a very simple game for Manchester City, and also it's a very hard game for Manchester City. What it actually depends so much on Pep and the technical bench. Ukiangalia by the way a previous game versus Brentford, tuliwapiga 1-0 and it was a very hard game. And Maheu, we had all our stars in that game, okay? Na walitusumbua. Now versus Brentford, this is the Carabao Cup. I know Pep will be giving our other players some opportunities ama chances to prove themselves, but yo, at what risk? Hii ni Carabao, it's knockout. Unapigwa, unaondokea. And I'm quite sure that Brentford will field their best squad, their best starting 11. Sisi tukianza kumess up, my friend. Do you know I've not gotten over what happened to Manchester City versus Leverkusen? Eh? Tuliunderrate hao majamaa, kukakuwa na some crazy squad rotation. Manchester City, we can win this game, but yo, I'm just hoping there will be no too much of rotation because Brentford is a good team. Brentford inacheza kwa ligi. Brentford inasumbua. So it so much depends on how Pep will field our players. We don't want disappointment. Hapa hakuna try and error. Hakuna sijui first half tuanze a weak squad and then at half time we want to make some changes. Please, hii game ianze good players, tumalize game before half time, then he can bring in others. Otherwise, we might be in for a surprise. Na mi sitaki surprise leo.
Manchester City vs Brentford pale Etihad. What a day to be a Manchester City fan, and tunajua pale itabeba 3 points. Do kwa square 3 points lazima. Na hate watch Tuesday kutoka hiyo saa 5 hadi saa 7 mkiwatch game yetu, lakini wacha niwaambie, hata mkaze msikaze, sisi lazima tubebe 3 points. Hiyo shida zenyu za roho, mshinde Man City, Man City mnaichukia, wacha muichukie juu inawape pressure. Kama mmeshindwa na game, mwache Man City. Sisi tubebe points zetu. Mtu ache sisi, mtu ache. Kama hamna game, mwache Man City.
Leo tuko usiku tutakuwa live mechi ya Man City anapiga na Brentford. Sijui kama mjomba wako Billy amekupatia ubashiri ama ameenda akiendaga.
Conman yule. Tapeli.
Man City Alafu Newcastle anapiga na Fulham.
Patia Man City kichwa. Ay, mechi nzuri hiyo.
Cheza safe.
GG.
GG over 1.5.
Tukutane saa 4.
Tena kwa mpigo zaidi.
Manchester City fans, ni wiki ya Carabao Cup quarter finals na tuko na Brentford on Wednesday. And I think hii mechi sasa ndo those players ambao hawajapata minutes wanafaa kupewa hiyo mechi wacheze pia wanao tuone umaarufu wao. The likes of Savinho, the likes of Ake, Bob, the likes of hata Marmoush kama hawajaondoka kwenda AFCON na Nuri, mechi hiyo wengi tuone umaarufu wao. Wakiharibu hiyo mechi waondoke hiyo klabu waende warudi kwenye walitoka. Eh? Au sio? Lakini I think wanafaa kupewa minutes by the way. Yeah, hiyo mechi Brentford yes ni ngumu but hiyo mechi those players wanafaa kupewa at least wajitume, the likes of Lewis, tuone hiyo mechi watacheza vipi. Otherwise hiyo mechi lazima tutashinda. Hiyo Carabao vikombe zote domestic treble yote itakuwa Etihad, itarudi Etihad. Au sio?
Leo Manchester City versus Brentford, yes, Carabao quarter finals, yes. Jana Chelsea walisha proceed to the semi finals, yes. Nataka tuone leo nani mshindi hapa. Kumbuke Man City wako na Haaland, wako na mshadadi Foden na wako na KDB pale, Rayan Cherki. Kijana saa hii anapeana assist. Tukienda side ya Brentford, tuko na Igor Thiago, tuko na Jordan Henderson, pale nyuki iko sawa, imejipanga na iko ready kumenyana na Manchester City. Yes, my people, I want you to tell me in the comment section, hii game itatoka aje? Kama ni Manchester City win, itawin na bao ngapi? Kama ni Brentford win, itawin na bao ngapi? Kama ni draw, ni draw ya bao ngapi? Lakini haiwezi enda draw, lazima hii game kukuwe na mshindi. Yes. So watu wangu, ingieni hapo comment section tuweze kujua. Alafu watu wangu, usisahau pale kwa bio yangu kuna channel ya WhatsApp. Ingia pale upate nini tips za kuwekelea hizi vitu, uwekezaji bora. Ingia pale upate tips na ukuje tujuane. Yes, bure bure, tips ni bure. Yes.
Bado nawauliza, are you still mnakaza Manchester City? Msikazie hii team. Hii team ya Pep Guardiola usiikazia juju what's next. Ni mnasema it is football, lakini Pep Guardiola na tactics zake anawaripua, anawadestroy na macrobosta na Cherki pale na maassist. Ai, imagine.
Hizi ni news gani sisi kama mafans wa Man City tunapokea? Hizi ni news gani jameni? Ati nasikia Jeremy Doku ameumia mguu na atakuwa nje for more than 3 weeks. Hizi ni news gani imagine? Yaani mimi nilikuwa hata nakula supper yangu. Imagine hata appetite imeisha. Appetite imeisha kusikia ati huyu star boy wetu hatapatikana kwa, yaani sitaona Doku akicheza kwa grao more than 3 weeks. Hii ni mambo gani? Yaani sisi kama fans wa Man City tunafikiria vile tunaenjoy hii December, lakini mazee maplayer wa Man City wanaumia. Hii ni mambo gani? Mazee sisi kama mafans wa Man City tumejam na hatujafurahia na hizi news. Nani hao wanaturoga mazee? Imagine sasa madefender wa Premier League sasa najua wako na furaha Jeremy Doku ameumia. Juu sasa huyu Jeremy Doku hakuwa anawapea furaha bana. Hii ni mambo gani? Bana, sisi kama mafans wa Man City tumeumia. Tumeumia na hizi news mazee.
Halo, World Champions wameshinda na mambo. Hata wewe unajua Carabao inakuja nyumbani Etihad. Kesho Brentford. Brentford mtaamini. Garnacho amekuwa Cristiano Ronaldo. Ina mambo. Tashangaa. Carabao ni yetu.
Yaani sasa ya game mbili tu peke yake. First leg kwa kila team tumepata, kila team zote zimepatana kucheza. Yaani kwa kila team sahii washacheza. Wanangoja second leg, waende wale walikuwa home, waende away. Mimi swali yangu ni moja nataka kuuliza hivi. This season mwana Bruno vile anang'ang'ana. Yaani Bruno Fernandes siku hizi anang'ang'ana. Naona sasa ni yeye top assist. Sasa alafu sasa usiongee. Kuna kijana Rayan Cherki manze. Huyu kijana manze hajacheza game mingi kushinda Bruno. Bruno kila game anaonyesha ile anachezanga manze, ikuwe ni FA, ikuwe anacheza wapi AFCON, cha, zote Bruno atacheza. Na ako na assist saba peke yake. Lakini Rayan Cherki ako.
Na sita na achezangi game. Ameanza tu game sita peke yake, game sita peke yake ndo ameanza na ako na sita. Nataka kuuliza hapo comment section, nataka mniambie who do you think this season atakuwa na top assist pale juu? Sasa kama KDB alienda, KDB alienda na alikuwa anachukua hizi vitu, KDB ndiye alikuwa anamaliza vitu na mapema. Sasa Rayan Cherki ni kama amekuja kureplace hiyo kitu. Amekuja kureplace hiyo kitu. Nataka mniambie comment section ni Bruno ama ni Rayan Cherki? Jua wasema na sasa hivi wanang'ang'ana. Hawa wawili sasa wanang'ang'ana. Rayan Cherki kila siku ni assist ama bao. Bruno huku ni assist ama bao. Niambie hapo comment section bana.
Chelsea have already qualified and Manchester City will be playing against Brentford tonight. And it's likely Manchester City winning the game. Omo, the Carabao Cup semi-finals are shaping up to be very exciting with Chelsea, Arsenal, Manchester City, and Newcastle United all involved. These are teams that love big occasions, and over two legs, every small mistake will matter. Expect tight games, strong lineups, and plenty of drama from start to finish. This is the kind of lineup that keeps fans glued to their screens. So now, who do you see handling the pressure best and booking a place in the final? Please tell me. Ọ ga-akpọtụkwa. Ogene!
Najua Arsenal amefurahia, najua caretaker amefurahia story ya Doku. Pia madefender sasa hiyo wamefurahia manze, Manchester City sasa hatuna Doku for 3 weeks. Akona leg injury lakini hopefully tunaona tu anaweza pona before January, maybe January hapo hapo tukivuka mwaka. Lakini nataka kuambia hivi, bila Doku Manchester City tuko sawa. Bila Doku tuko sawa. Tuko jana Phil Foden. Tuko watu ni wengi mpaka Savinho yule jamaa ambaye anataka kuuza ako hapo. Lakini ya Doku imeniumiza sana. Hii ya Doku imeniumiza sana. Manze Doku sasa uko form. Madefender akikuona ni wewe manze wanakimbia wote manze. Si Valverde. Valverde alikuwa hata haonekani. Timber alikuwa hata ndo hayuko kwa uwanja kabisa. Yaani Doku manze tushapata injury. Tutang'ang'ana Januari tutafika vizuri lakini hii Januari tutafika vizuri lakini bila Doku. Wacha tuone Januari kama game sana atakuwa juu. Hopefully kama game sana atakuwa hapo juu bana.
Manchester City will be hosting Brentford in the quarterfinals of the Carabao Cup. Manchester City are pushing to making it to the semi-finals. It's going to be an interesting game. Manchester City are flying at the moment. In the festive season up till now, they are winning all their games. They are collecting all the 3 points. But this one is a knockout game. Brentford traveling to Etihad is not going to be easy for them. Manchester City knows how to beat teams like this. In their head-to-head, it's been 6 wins for Manchester City, 1 draw and 2 wins for Brentford in the last 10 games. And if you look at this game, I believe Pep Guardiola will do a lot of rotation. I'm looking forward to, I don't know whether Oscar Bobb is ready. This kind of players rotate. I don't know whether Rodri is ready because he has missed a lot of football. So Manchester City will do a lot of rotation, but I still believe at the Etihad, it's almost impossible to stop Manchester City. I don't see them not going to the semi-final. And to think that Manchester City are still fighting in all competition this season and people are not even taking them into account. They are going to the semi-final. They are there in the Champions League. They are there in the Premier League. They are competing in all fronts. And there's still a FA Cup there to be won. So they still believe that they are going to win some trophies this season, and I believe they will. And in this game, I'm predicting Manchester City to defeat Brentford by 2 goals to nothing and march to the semi-finals. I'm probably thinking I'm going to see them in the finals of the Carabao Cup. Let me know what you think in the comment section about Manchester City. Let's go.
Now, Chelsea will be facing either Man City or Brentford, depending on whosoever qualifies, whosoever wins that game. We're going to be facing them in the semi-final in the Carabao Cup, and we are waiting for also Arsenal, we're waiting for also Newcastle. So you can see the table log here. So, hey, wahala dey. I won't meet Arsenal for final. I won't meet Arsenal for final. I want to play Arsenal in the final of this Carabao Cup. May we just beat Man City or Brentford in this semi-final that is coming up. I won't meet Arsenal in the final again in the Carabao Cup. I want to teach them a lesson. For real, like that. That is how I want it. If you're able to beat Manchester City and qualify to the final, or beat Brentford to qualify for the final, oh my God, I want to meet Arsenal again.
Back to Carabao quarterfinal, Manchester City vs Brentford at Etihad Stadium. Tuliwaambia pale Etihad Stadium is a slaughterhouse, no moving with points, no going with points. Brentford Are you ready for Manchester City? Are you ready for treble winners? Four in a row. Are you ready, Brentford? Because there is no mercy. Tukiwa na Cherki. Tukiwa na Cherki. Nikiwa na Robert. Ai, nikiwa na Foden. Nikiwa na Doku pale. Hey, Doku ata unaona ile speed governor ya Doku. Hakuna mtu ako nayo isipokuwa Doku. Hakuna. So, Brent, are you ready for this game? Are you ready for this game? Because mi nawahurumia. Mimi kama fan wa Manchester City na wenye wanaendelea kukaza, mnahurumia. Mchunge sprinter ya nini siende.
Bana, acheni kujifanya hamjaona Gigio Donnarumma, the best goalkeeper in the world, ashanemiwa kama the best men goalkeeper of the year 2025. Imagine huyu goalkeeper wetu hata hajamaliza miezi 6 hapa EPL, mshaanza kusikia shaanza kunemiwa. Hii ni mambo gani? Hii ni furaha gani sisi kama fans wa Man City tunapokea? Bana, mimi niliwaambia hakuna goalkeeper anaweza fikia Gigio Donnarumma, si Raya, si Sanchez, si nani, hakuna goalkeeper, ni mmoja bana, Donnarumma. Na sisi kama fans wa Man City tunataka kusema hivi, hiyo Golden Glove ya Champions League na EPL, tafadhalini mwekee Gigio Donnarumma. Hakuna goalkeeper mwenye atapewa hii Golden Glove, hakuna mwenye atapewa, ni huyu tu, huyu tu, huyu bana Gigio Donnarumma. Furaha umeanza kunipea bana, hii Disemba si utaniua na furaha hii.
Yaani niliwaambia hivi, kama unajua ni player mzuri, unapenda soka, unapenda trophies, unapenda honors individual, major honors, kule Manchester City. Wacha kama Donnarumma manze, ni alikuwa best player of 2025 goalkeeper, yani goalkeeper ule mtesi manze. Donnarumma sasa the best goalkeeper in the world. Niliwaambia Man City na vitu ambazo ni tamu, yani vitu ambazo najua soka. Sisi kama ni shughuli ni shughuli. Usikie bado vile alisema manze, Manchester City hakuna kupumzika, hakuna 24/7 uko job, 24/7 una work hard. Cheki Donnarumma manze amechukua trophy yake safi. Yaani alikuwa best player goalkeeper na bado zingine zina come, bado zingine zina come. Hii Golden Boots, Golden Gloves, hii Golden Gloves ni ya Donnarumma pia. Ya EPL anaenda nayo, ya Champions League pia best player atakuwa huko. Yaani Donnarumma this season anabeba kila kitu bana.
Nankalagati, Costa.